Mambo vipi mtazamaji wa Mwananchi Digital, jina langu ni Victoria Melkiad, karibu sana. Tuko hapa na mchambuzi Philip Nkini, lakini yote ni kwa sababu ya mechi ambayo inachezwa kesho Agosti 2. Michuano ya CAF, michuano ya CHAN inafunguliwa pale katika uwanja wa Benjamin William Mkapa siku ya kesho, na ikumbuke kwamba Taifa Stars inakwenda kucheza na Burkina Faso ikiwa ni timu mwenyeji na ipo katika kundi B la michuano hiyo ikiwa na Madagascar, lakini bila kusahau Mauritania, lakini Afrika ya Kati na hao Burkina Faso ambao wao wanaanza nao kesho. Philip, habari?
Safi, mambo vipi?
Umpendeza. Kisuti fulani hivi cha mwisho wa mwezi.
Naomba mpendeza. Umetoka?
Mimi nimeungaunga ile unaonekana kabisa mfuko uko vizuri.
Inawezekana.
Kwa baadaye hapa tuonane.
Haina shida. Wewe tena?
Niambie Nkini, Taifa Stars kesho inaingia uwanjani na inakwenda kucheza na Burkina Faso. Sio timu rahisi kwa pande zote mbili. Kwanza Stars imecheza mechi za kirafiki na mechi ya mwisho imeweza kupata matokeo mazuri. Itakuwa ni mechi ya aina gani kwa upande wa Stars ambayo kwao iko nyumbani?
Kwanza ni faida kwa Stars kucheza mechi ya ufunguzi nyumbani kwa sababu haya ni mashindano makubwa. Mimi naamini baada ya kutoka AFCON kwa Afrika, mashindano yanayofuata ni CHAN. Ndio maana ukiona pressure imekuwa kubwa, mashabiki, yani kila mmoja sasa hivi kuzungumza kwenye nchi, kinachozungumzwa sasa hivi ni CHAN. Ubora wa kikosi hakuna doubt ya kwamba kila siku tumeendelea kubadilika kidogo kidogo. Bado hatujafika kwenye 100% ya kuwa na timu bora sana, lakini hauwezi kutufananisha sasa hivi na miaka miwili mitatu ya hapo nyuma. Umeona timu kila siku imekuwa iki change. Wachezaji wapya wameingia kwenye kikosi, wamekuwa wakifanya vizuri, lakini kwenye kipindi cha hivi karibuni unaipima Stars kwenye ubora ambao imeonyesha. Mechi zake zote za kujipima nguvu imecheza mechi 4, zote imeshinda. Misri ilicheza mechi 2, ikaja hapa ikacheza ile mini tournament ikashinda mechi zake zote 2, lakini sio kushinda tu, imewafunga wale ambao kipindi cha nyuma sisi kwetu ilikuwa ni tabu kupata ushindi dhidi yao. Unafunga timu kama Senegal ambao ni mabingwa watetezi, lakini pia unaifunga Uganda ambao ni moja ya timu ambao kwenye ukanda wetu ni bora. Sawa, kwenye ligi tumewazidi, lakini kwenye national team wenyewe wanaonekana wako bora zaidi kuliko sisi. Tunachokiangalia hapa ni Stars itaanza na mguu gani. Kila shabiki anakwenda uwanjani akiamini ya kwamba Stars inatakiwa ipate ushindi. Hilo ndio pekee ambalo tunaliangalia, lakini tusiende tukiwa tunaamini sana kwenye kushinda mechi ya kwanza. Mechi ya kwanza mara nyingi ina pressure sana. Wachezaji watakuwa na pressure, mashabiki nao wana pressure upande wao, mwalimu naye kuna vitu watakuwa wanaviangalia, lakini kumbuka kwamba tunataka kucheza na Burkina Faso ambao hatuwajui sana. Kwa hiyo kipindi mwanzoni kwenye hii mechi labda ndo utakuwa mwanzo wa sisi kwenda mbele. Tukipata ushindi ni jambo zuri sana. Yaani hakuna ambao anaweza akakataa, kwa sababu kwenye mashindano hayo ukiwa nyumbani unatakiwa lazima uanze na ushindi. Lakini ukikosekana ushindi isiwe nafasi ya mashabiki kwanza kuwatoa wachezaji kwenye mchezo, kumtoa mwalimu kwenye mchezo. Tuende tukawasupport kwenye mechi zingine zinazofuata mbili ambazo tukishinda zote bado tutakuwa tuna nafasi ya kwenda hatua inayofuata.
Wachezaji wengi wa Stars wengine wametokea kwenye Simba na Yanga ambazo zilikuwepo kwenye michuano ya ligi, lakini pia zilikuwepo kwenye michuano ya kimataifa. Nazungumzia kombe la shirikisho pamoja na ligi ya mabingwa. Hiyo inaweza ikawa advantage kubwa kiasi gani kwa kikosi cha Stars kwenye mechi kama hizi kubwa?
Unajua uzuri wa wachezaji wetu wengi hata ukiwaangalia experience sasa hivi ya michuano ya kimataifa ni kubwa sana kwao, kwa sababu uhakika wa Tanzania kuwa na timu 4 kwenye michuano ya CAF unawapa nafasi wachezaji wengi zaidi kushiriki kwenye michuano ya kimataifa. Simba na Yanga tayari, yani huwezi leo ukaniambia Kapombe anaenda kutafuta uzoefu kwenye mashindano ya kimataifa, au huwezi ukaniambia Manula leo anaenda kutafuta uzoefu kwenye michuano ya kimataifa, kwa sababu Manula unaomzungumzia hii inakuwa ni chani yake ya pili. Chani ile iliyopita pia alienda. Kwa hiyo nafikiri uzoefu kwao ni sio kitu cha kuuliza, lakini kikubwa kinachowabeba pia ni ubora wa ligi yetu. Ligi yetu sasa hivi imekuwa ni kama vile, yani kama vile unacheza mechi ya kimataifa ukicheza ligi. Kwa nini? Angalia mfano Simba anaenda kucheza na Yanga labda. Unakuta Yanga ana wachezaji 8 au 9 ambao ni wageni wa kutoka nje, lakini quality yao pia ni kubwa, wana uzoefu. Unaenda kukutana na mchezaji kama Diarra ana uzoefu na mashindano makubwa. Kwa hiyo yule anazidi kukuongezea wewe kitu, Anazidi kuongezea uzoefu kwenye mashindano. Ligi yetu sisi itatubeba sana kwenye haya mashindano tunayoenda kwa sababu ya ule ubora ambao upo. Lakini kikubwa ambacho unatakiwa ukiangalie, tazama kwenye hizi mechi za kirafiki ambazo Stars wamecheza. Kuna wachezaji ukiwaangalia unasema hawana hata kwenye ligi hawakuwa hata na mechi 6 wala 7, lakini wamefanya vizuri sana. Mfano mimi kila siku napendaga kumtolea mfano jezi namba 8 wa Stars. Mimi siku hizi namuita hivyo, Papino ule dogo ambaye anatoka KMC. Angalia mechi zote amecheza, nafasi anayocheza ni ngumu, lakini kwenye kila mechi ameonekana kuwa star wa timu ya taifa. Kwa nini? Kikubwa utampongeza mwalimu. Ameweza kumwamini kwa sababu kwenye umri ule kuweza kumwamini mchezaji kama yule kumpa nafasi kwenye timu ya taifa nafikiri ni ngumu sana. Lakini ni kwa nini ameaminika? Ni kwa sababu ameonesha ubora. Kikubwa sio kuamini tu kwenye wale wazoefu. Kama mwalimu kuna ambaye anamuona kwamba ana uwezo wa kutupitisha hapa, akatupeleka mbele zaidi, angalau tukaweka rekodi ya kufika robo finali kwa mara ya kwanza kwenye mashindano haya, itakuwa ni nafasi nzuri sana, na mwalimu atabaki na heshima yake na wachezaji pia wataendelea kuheshimika.
Katika kitu ambacho bado kinaitesa Stars ni hiyo rekodi, imetinga hii inatinga mara tatu, lakini bado mara mbili za nyuma zote zimeishia hatua za awali. Kwa upande wako, kipi ambacho Stars sasa inatakiwa kufanya ili kuvunja ule ukuta ambao umejengeka mara mbili?
Unajua mwanzo sio haya mashindano yanafanyika nyumbani. Yaani hapa uizungumzii squad tu yenyewe. Utaizungumzia squad lakini pia utawazungumzia na Watanzania wote. Cha kwanza ni lazima uwape support. Yaani timu yoyote ambayo inapewa support inakuwa na nafasi nzuri zaidi ya kufanya vizuri kwa sababu mashabiki wana sehemu kubwa sana kwenye mechi. Kingine ni lazima mwalimu akubali wakati mwingine kupata ushauri. Benchi lake lina watu wengi wazoefu, kwa sababu kwenye benchi ile la Stars ukiangalia kila mtu pale ni mzoefu kwenye michuano ya kimataifa. Washauriane vizuri, lakini kikubwa ambacho Watanzania wenyewe wanakitaka sasa hivi ni kuiona timu inashinda, ni kuiona timu inaenda robo finali. Yaani hakuna njia nyingine yoyote ile. Kwa mwalimu kama ikitokea wakifeli kwenye mechi ya kwanza au wakifanya vizuri kwenye mechi ya kwanza, ina maana ni nafasi yao ya kufanya vizuri kwenye mechi inayofuata. Kila Mtanzania anatamani siku ya finali aende uwanjani akiwa ameshika bendera ya taifa kwenda kuishangilia Taifa Stars. Kwa hiyo nafikiri nafasi ya mwalimu sasa hivi ya kubadilisha kitu tena hakuna. Ameshakaa na wachezaji wake, kama ni watu wa saikolojia watakuwa wameshawapa saikolojia vizuri, wameshazungumza nao vizuri, wamewaeleza kuhusiana na ukubwa wa mashindano. Kila mtu aliyeko kwenye timu anajua ukubwa wa mashindano yenyewe, hawana na room tena ya kubadilisha kitu. Wanachokwenda sasa hivi ni kila mchezaji kuhakikisha kile alichofundishwa anakishika na kuwa nacho. Lakini pia walimu, kwa sababu wote uzuri asilimia kubwa ni wazawa, wanasikilizana. Wakipata nafasi basi wasikilizane na kuona ya kwamba ni nini cha kubadilisha ili timu iweze kupata ushindi. Mimi sina wasiwasi sana hata kidogo. Yaani na timu yetu sina wasiwasi, naamini ya kwamba kuna kitu kikubwa tunaweza tukakifanya msimu huu tofauti na misimu mingine iliyopita.
Kipi kwako ni kikosi bora cha timu ya taifa kwa sasa?
Ni kama vile unamuingilia mwalimu, lakini mimi natamani mwalimu awapange wachezaji kulingana na jinsi alivyokuwa nao mazoezini. Sitamani mwalimu ampange mchezaji kulingana na jina lake. Yaani ukiniambia mimi nitaje nitakuwa kama vile kwani huyu alikuwa na timu kambini, mwalimu ndo anakuwa na timu kambini. Ukiniambia mimi kuna wachezaji ambao nawaona ya kwamba hawastahili kukaa nje timu ya taifa. Najua wengine walimu wanapopita kwenye unapokuwa na wachezaji 30 au 20 unapata kazi kubwa sana kuchagua kikosi. Lakini kuna wachezaji unawaona kabisa walikuwa na ubora kwenye ligi, wanastahili kupata nafasi ya kucheza. Lakini kuna mwingine hakuwa bora sana, lakini unaona kwamba ana experience, kuna sehemu anaanza kutuvusha, mwalimu amtumie. Kuna mwingine hana hata experience, lakini mwalimu anamuona ni bora. Ndio kama huyo dogo ninayemtaja sasa, kwa sababu mtu yoyote akikutajia kikosi anaweza akamsahau, lakini kwenye mechi zote za Stars ndio amekuwa bora. Kwa hiyo mimi nafikiri kikubwa mwalimu tu wenyewe wakae, watengeneze timu yao vizuri kwa jinsi ambavyo wameona wachezaji wao mazoezini. Watuletee timu pale tucheze, lakini kwa mashabiki tufike tu muda tuamini ya kwamba hii ni timu yetu ya taifa. Yaani sio club. Tufike pale tuamini ya kwamba ukimwona Mzize anacheza, ukimwona Kapombe anacheza, basi ujue ya kwamba hii ni timu ya taifa, sio club. Yaani tuwaunge mkono wote kwa ujumla wao. Lakini tukienda uwanjani pia tuamini ya kwamba kuna wakati wanaweza wakakosea. Wakikosea tunafanyaje? Tunaendelea tu kuwaunga mkono, ndio timu yetu ya taifa. Yaani hatuna tunu nyingine yote ya kusema tunaenda kuishangilia. Ukienda pale leo ukisema unawashangilia Burkina Faso unakosea, sababu ile sio nchi yako. Hii ni nchi yako, tutaisupport kwa nguvu yoyote ile. Tufike tuwaunge mkono, tukitoka kwenye mechi hii tuendelee na mechi zingine ambazo zinahusu Stars, lakini kwa sababu pia mashindano yanaandaliwa hapa kwetu, ukiweza unaona una nafasi, nenda kwenye zile mechi zingine nazo. Nenda kaangalia, kuna kitu kikubwa sana watu watajifunza kwenye hizo mechi zingine. Sio lazima zile za Stars tu. Yaani ukienda kule kuna kitu utajifunza, utaona Kumbe kuna raha fulani huwa watu wamekuwa wakikosa. Na si kwetu sipati wasiwasi sana kwa sababu shakaga na timu ambazo ni wageni hapa na tukaona mashabiki wanaenda kuja kwenye mechi zao. Nafikiri Al Hilal ya Sudani ilikuwa hapa, ilicheza mechi mpaka kocha akashangaa akajuza, mashabiki wametoka wapi? Lakini ni ukichao wa Tanzania kwenye kupenda football. Kwa hiyo tukafanya hivyo na hapa. Yaani akimaliza Stars kesho, siku anacheza Burkina Faso sijui na Afrika ya Kati, si tuende uwanjani. Yaani tukaunge mkono yoyote unayemtaka sasa pale. Yaani we angalia tu bwana, hapa yupi wangu mimi wangu anayonifurahisha. Kuna watu wengine wanapenda timu ambayo inacheza vizuri, inapiga pasi nyingi, waunge mkono. Kuna mtu anapenda timu ambayo inafunga sana, waunge mkono kwenye jinsi ambavyo utakuwa unapenda wewe. Lakini tugeuze ya mashindano kama vile ni mtoko fulani hivi. Unaenda uwanjani, unaunga mkono, haukasirikiani na mtu, unakula popcorn zako, na mimi kutakuwa kuna mazingira mazuri ya kula, ya kunywa uwanjani. Basi ukipata nafasi hiyo, ule muda wa mapumziko unatakiwa uende ukanunue maji, ukanunue juisi, basi utoke uende ukanunue urudi tena. Yaani tufanye kama vile ni mtoko. Una mtoto wako, una kijana wako nyumbani, unataka aone tournament kubwa kwa sababu ni mashindano makubwa. Anaweza asipate tena nafasi ya kuyaona. Chukua sasa hivi, peleke, nenda mwambie bana hii ni CHAN. Picha yake ile utakayopiga naye pale, nenda kabandike ukutani pale kwako. Siku akija akikua na miaka mitatu minne utamwambia bana, CHAN iliandaliwaga na Tanzania, hiyo hapo ni picha yako.
Hii ni mara ya kwanza ambapo Tanzania inaandaa haya mashindano ya CHAN, lakini kumekuwa kuna malalamiko kwamba kwa upande wa miundombinu bado hakuna ambacho tumekifanya kikubwa sana. Je, ni kweli au Tanzania ilitakiwa ifanye zaidi ya ilichofanya hapa?
Mimi anayelalamika nitamkatalia, labda anayelalamika hajaona. Yaani mimi ambao nimeona na kwa upande wa walioandaa wame play part yao. Hii ndio sehemu yetu ya maandalizi ambayo tulikuwa tumepewa. Uzuri na ubovu wa mashindano yanayoandaliwa na CAF na FIFA, kuna grade ambazo wanaziweka. Yaani kuna grade ya uwanja wako inatakiwa ifikiwe. Ile grade usipofikia haupewi mashindano. Kuna grade unatakiwa uwe nayo ya viwanja vya mazoezi. Unakumbuka kwani mashindano yalikuwa yanatakiwa yachezeke leo? Sasa alikuwa achezeke huko nyuma. Lakini akafanya nini? Akasogezwa mbele akamwambia bwana, jiandaeni tena vizuri. Tumejiandaa vizuri, sasa hivi tumefika. Nani amefika chuo cha sheria pale kuona ule uwanja ulivyo sasa hivi? Nani amefika Gymkhana kuona uwanja ulivyo sasa hivi? Lakini nani ameingia pale uwanja wa Mkapa kuangalia utofauti wa pichi, majukwaa, viti ni tofauti, idadi ya viti imeongezeka sasa hivi sio 60,000 tena, 62,000. Kwa hiyo kuna kazi kubwa sana imefanyika, lakini hata ukiziangalia zile taa za uwanja wa Mkapa ni vitu vile tofauti sasa hivi na ilivyokuwa hapo nyuma. Ile screen, yani kwa hiyo kuna kazi, ile kazi imefanyika ndio level ambayo CAF wanaitaka. Sasa kama mtu alikuwa anataka nyingine labda ni level ambayo ni
Wanategemea barabarani wataona mabango CHAN CHAN.
sasa hiyo ni promotion ambayo kwa kweli hata na mimi huko naweza nikasema kuna sehemu tulichelewa. Mwishoni mwishoni nimeanza kuiona kidogo. Kuna sehemu nilipita Mlimani City sijui nikaona bango, kuna sehemu nilipita sehemu nyingine nikaona mabango ya kwamba karibu CHAN sijui na nini, lakini kikubwa ni kwamba tumechelewa. Lakini kwa sababu tumechelewa haimaanishi ya kwamba tuache sasa. Basi tuanze sasa hivi kwenye wakati huu wa mashindano. Kuna nini ambacho kinafanyika uwanjani? Tulishashindwa huku barabarani, basi kule uwanjani tuoneshe ule ubora wetu. Kwa sababu mimi naamini kwenye kutangaza mashindano ni platform ya kibiashara. Kwa hiyo kama kuna watu ambao walikuwa wanatakiwa wafanye hivyo, wamechelewa kufanya, sasa hivi basi wafanye, kwa sababu kuna siku 30 hapa bado. Yaani mimi naamini timu inayotoka hapa kwetu itaenda kucheza finali. Kwa hiyo kama timu inatoka hapa inaenda kucheza finali, bado tuna platform ya kuendelea kujitangaza zaidi, tuna platform ya kuendelea kuonesha kwamba tuna uwezo wa kuandaa AFCON. Kuna sehemu kweli hatukuwa sawa sana kwenye maandalizi yetu ya kujitangaza ya kwamba tunaandaa mashindano makubwa kama haya, lakini hiyo ni kuteleza. Hatujaanguka, bado tuna nafasi pia ya kuendelea kuonesha vizuri zaidi, kwa sababu nimesikia kuna na sehemu mtaani watu watakuwa wanaangalia kwenye big screen, ni vizuri zikatangazwa ziko wapi. Mashabiki sio wote wanaweza tiketi zikiisha pale kwa Mkapa haumaanishi ya kwamba watu watatosheleza. Kuna mwingine hataki kuangalia kwenye TV nyumbani. Sawa, TV nyingi zitakuwa zinaonyesha, lakini hataki kuangalia kwenye TV nyumbani. Utengenezewe mazingira mazuri. Mfano ukiniambia mimi nitakwambia pale Mlimani City kwa unatakiwa kuwa na big screen. Ukiniambia mimi nitakwambia Kariakoo unatakiwa kuwa na big screen. Ukiniambia nitakwambia umeenda sijui kule Mwembe Yanga sijui pia kuna big screen. Yani ili kuwavuta mashabiki waone ya kwamba hii tournament ni ya kwetu, lakini kuwaonesha watu kwamba tuna uwezo mzuri wa kuandaa AFCON.
Sasa hivi timu zipo kwenye usajili. Dirisha la usajili liko wazi kuelekea msimu wa 2025-26. Hii michuano inaweza ikawa ni nafasi nzuri kwa timu kupata mastaa wa kuwawezesha au wa kusaidia vikosi vyao msimu ujao.
Ni swali zuri. Mashindano ya AFCON Ya CHAN ni platform kubwa sana kwa wachezaji. Kwanza kwa wachezaji. Ninapozungumzia wachezaji ni wazungumzie kwanza wale ambao wako kwenye kikosi cha timu ya taifa ya kwetu, Taifa Stars, kwa sababu juzi nilikuwa naangalia sehemu timu ya taifa ya Mauritania imekuja na maagent 16 kwa ajili ya kuangalia wachezaji wao. Mauritania ni moja ya nchi ambao wachezaji wake wanaenda sana nje. Wamekuja nao kwa ajili ya kuangalia wachezaji wao, lakini mimi nataka nikuhakikishie wale hawajaja kuangalia wachezaji wa Mauritania. Yaani wamekuja kuangalia vipaji ambavyo vinapatikana kwenye CHAN. Ukionyesha uwezo wako mzuri, anawezekana alikuwa anataka kumwangalia midfield ya Mauritania, lakini akaona mbona huyu wa Tanzania ni bora zaidi kuliko huyu niliokuwa namtaka, kwa sababu hii ni biashara, yeye naye anataka afanye biashara na mtu ambaye ni bora. Kwa hiyo ni nafasi ya wachezaji wetu kujiuza. Pata nafasi hiyo ya kuonesha uwezo wako, onesha uwezo wako kwa kuisaidia timu. Watu wengi wanaamini kwenye uwezo binafsi, na kama nikionyesha uwezo wangu mimi binafsi nitaonekana. Hakuna agent ambaye anamchukua mchezaji ambaye anaonyesha uwezo wake binafsi. Agent anataka mchezaji ambaye anaonyesha uwezo wake kwa kuisaidia timu yake. Yaani wewe ukisema kwamba nikifunga mimi tu ndo nitaonekana, haiwezi ikawa sawa sana. Onesha kile ambacho mwalimu amekufundisha, fanya kile ambacho mwalimu amekufundisha. Lakini pia kwenye klabu zetu ni nafasi pia. Niliwasikia Simba walisema, niliwasikia Azam wamesema, naamini na Yanga nao ndo watakachokifanya, na timu zingine zote za ligi, kwa sababu bado zina room ya kusajili wachezaji wa kigeni. Hii ni nafasi yao ya kwenda uwanjani, ni nafasi yao ya kutumia maagent kuhakikisha ya kwamba wanapata wachezaji bora kwenye mashindano haya. Na wachezaji wengi wamewahi kutoka, wameenda Ulaya. Meshack Elia watu wengi wanamuona anakuja timu ya taifa ya Kongo, superstar Ulaya na nini, lakini alianzia kwenye CHAN. Yaani CHAN ndio ilimuondoa, baada ya CHAN kumalizika ndo akapata platform ya kwenda Ulaya. El Kaabi mchezaji wa Morocco, timu ya taifa ya Morocco, moja ya superstar kwenye timu ya taifa ya Morocco, ameshachukua UEFA, ameshachukua UEFA Conference, amefunga idadi kubwa ya mabao kuliko Waafrika wote kwenye michuano ya UEFA. Alianzia kwenye CHAN, ametoka kwenye CHAN akaenda China, akatoka China akarudi Afrika, Afrika akaenda zake Ulaya. Sasa hivi ni mchezaji mkubwa tu, anatikisa Ulaya. Kwa hiyo mimi nafikiri ni platform kwa wachezaji. Kila mtu anayekwenda hapa ni platform yake. Klabu zetu zitapata wachezaji bora kama zikiangalia, lakini pia wachezaji wetu nao watapata klabu bora za nje ya hapa kwetu, kwa sababu hata wanaokuja na kuja Afrika Kusini lazima nao kuna maagenti wanakuja wanaangalia wachezaji. Unaweza kumuona mchezaji akaona huyu mbona yuko Tanzania huyu, ni dirisha kwake, kwa sababu ameonyesha uwezo akapata nafasi ya kwenda nje.
Lakini kwa sasa tuzungumzie kwa wale watu wa nje. Watu wengi wanajiuliza, sasa baba mimi sio mpenzi wa mpira, hii CHAN inaweza ikanisaidia nini? Au mimi ni shabiki tu, hii CHAN inaweza ikanisaidia nini? Zipo faida ambazo Watanzania kwa ujumla tunaweza kuzipata kupitia CHAN. Wewe unaweza ukawaelezea watazamaji.
Unajua mimi mfano nilikuwa namuuliza mtu juzi, ni msanii. Nilikuwa namuuliza hivyo, unahisi CHAN inaweza ikakusaidia nini? Akaniambia nilikuwa nimekaa na management yangu tunaangalia ni kitu gani tunaweza tukafanya. CHAN ni mashindano ambayo yana host watu wengi sana, lakini sio wa kwako tu. Hata ukiwa mwanamuziki, mfano mwanamuziki atakayepata nafasi ya kuperform Rayvanny, nimeambiwa ndo anaye perform kwenye mashindano. Hii ni nafasi kwake. Hili ni jukwaa kubwa sana, unapewa nafasi ya kuperform. Usha perform kwenye mashindano kama haya ni mlango kwako kwenda kwenye mashindano mengine makubwa zaidi, lakini kwake ni record pia. Inawezekana hajawahi kuperform kwenye tournament kubwa kama hizi. Lakini pia kwa wafanyabiashara hii ni nafasi yao. Yaani wewe fanya biashara, unafanya biashara yako iwe ni local iwe ni kimataifa, ndo nafasi yako sasa ya kutangaza biashara yako. Unaitangaza vipi? Ni lazima ufike kwenye zile center zile ambazo unajua bwana, nitawapata watu ambao naweza nikawaelezea ni nini ambacho mimi ninacho. Namzungumzia mfanyabiashara ambao labda unafanya biashara zako, unasafirisha nje, unaleta ndani. Inawezekana kuna mtu anaendaga Afrika Kusini, anafanya biashara Afrika Kusini. Leo Waafrika Kusini wamekuja hapa, lazima waoneshe kwamba ile bidhaa inapatikana hapa. Lakini mali asili na utalii ni nafasi yao pia. Tuna milima, tuna mlima Kilimanjaro, tuna mlima Meru, si ndio? Tuna mbuga za wanyama Ngorongoro, Manyara, Serengeti. Yaani sisi tuna kila kitu kile ambacho watu wanaweza wakatumia kama njia ya kujitangaza. Tuvitangaze vile sasa, tuwaoneshe watu kwamba vipo. Kwa wafanyabiashara wadogo wadogo, ukiniambia mimi nitakwambia kuanzia kesho wewe hata yani siamini kama kuna mfanyabiashara ataenda hata na katoni 10 za maji kwenye mazingira yale tu ya uwanja wa Mkapa, alafu akarudi hana faida nyumbani kwake. Kwa sababu ni mashindano ambayo yanahifadhi watu wengi, lakini ni mashindano ambayo yana fursa nyingi sana. Una kitu chako unataka kukitangaza, sio lazima ukatangazie ndani ya uwanja.
Nenda pale nje tu, au CAF hawakuzuii kutangaza bidhaa zako huku nje. Nenda nje huku onesha kwamba mimi nina kitu gani. Wale watu wenye talent ni nafasi yao pia kwenda kuonyesha talent zao. Na mtu mwingine ana talent ya kuendesha sijui baskeli, mwingine ana talent ya kuendesha sijui. Yaani ni nafasi ya kwenda kuonesha kile ambacho mtu ana. Hili ndio jukwaa kubwa zaidi kwetu sisi kwenye miaka hivi karibuni ambalo mtu unaweza ukalitumia kupata nafasi ya kutoka hapa kwenda mbele zaidi.
Kwa kesho tupo.
Ya, kama kawaida hatuwezi kukosekana kwenye ni issue ya kihistoria, ni issue ya record.
Kwa taifa.
Ya, huu ni mtoko wa taifa, mtoko wa CHAN tunaoita.
Mwambie rafiki yako kesho Stars itakuwepo pale katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Itakwenda kucheza majira ya saa 2 usiku. Pale pale itacheza na nani? Na Burkina Faso. Ni michuano hii ya CHAN na ufunguzi ni kesho. Mambo yatakuwa ni mengi sana. Kama wewe ulikuwa kwako hamna speaker pale, speaker zipo za kutosha. Kuna mwanamuziki unampenda, basi kesho pale atakuwa live akiimba na kuhakikisha kwamba wewe unafurahi. Huu ni Mtoko wa Taifa. Mimi ni Victoria Melkiadi, karibu sana. Hii ni Mwananchi Digital. Kesho tutakuwa katika uwanja wa Mkapa pale mapema. Asante.